Njoo. Shika upoze moyo. Ndugu wangu, huyu mwanaume wako. Huyu baba anaweza akakuua huyu. Hivi unajua mwanaume amekufumania? Eh? Amemteka huyo mwanaume. Alafu mtoto anajua sio wa kwake lakini ametulia kimya. Wewe utakufa umesimama wewe. Kifo chako kitakuwa cha ghafla wewe. Hasa lakini wewe kwa nini ubambikie mtu mtoto sio wa kwake? Eh? Damu sio kwa nini ubambikie? Hebu tuanzie hapo kwanza.
Mwenyewe hata sielewi imekuwaje. Sielewi.
He? Uelewi imekuwaje na kati hivyo au una akili timamu kwa leo utaila wewe? Eh? Kuna mama ambaye hajui mtoto wake ni nani? Baba yake mzazi. Eh? Na kuuliza wewe, kuna mama ambaye hajui baba mzazi wa mtoto ni nani? Naona ndio wa kwanza.
Najua Darwin hawezi kuniamini, lakini huo ndo ukweli. Mimi kama ningekuwa namjua baba wa mtoto na kuhakikisha ningempeleka kwake, nisingempa Kijo mimi, nisingempa.
Wewe usinivizie. Hebu subiri kwanza. Sasa nikwambie. Sasa hapo cha kufanya. Sachi hao wanaume zako unafanya na usharati. Mmoja wapo mpelekee ile familia yake.
Kila nikiwaza Darwin, hakuna zaidi ya Kijo, kwa sababu kama Omari mimi niliachana naye kabla sijawa engage na Kijo, na kuhakikishia huyu mtoto ni wa Kijo. Darwin ni wa Kijo kweli.
Nitataja yote, kuna Omari, Shabani na mwingine. Eh? Nimekwambia hivi, naomba usachi wote. Umenielewa eh? Afu utajua nani mwenye huyo mtoto ndio umpeleke. Mama mwingine anatafuta mwenyewe, usinitafutie balaa.
Nakwambia ukweli, Darwin ni wa Kijo.
Ah, bwana usinivuruge. Usinichanganye.